Mwisho wa mwaka yako mambo ya muhimu sana, mambo ya muhimu sana ambayo tunajaribu kuyaona wakati tuko bize, tunaona kama tunazidiwa. Yaani nitumie lugha nzuri hiyo kwamba tunakuwa tunazidiwa na mambo fulani yanayotuzunguka. Kwa hiyo wakati tunazidiwa nakuta kuna mambo tunapelea pia, yaani tunapungukiwa kuyafanya kwa sababu ya kuzidiwa na mambo yanayotuzunguka. Sasa kama tutakuona Mungu anataka nini? Ni wiki ya pili hii nazungumza habari ya ibada. Nazungumza habari ya ibada sana sana kwenye darasa la wanafunzi na maandiko. Nagusa gusa, nataka kugusa, nasema niishie hapo hapo, lakini sasa msije mkanichukulia tena mkahubiri ujumbe wangu wote huko. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu sana hapo, maana Roho alikuwepo anasema, na wote tulikuwa wahubiri, muda tu ndio umetupunja. Kwa hiyo kila mtu alihubiri ambavyo anaguswa na Roho wa Bwana, ujumbe ule upelekwe. Kwa hiyo leo darasa limekuwa zuri sana, maana kila mmoja alikuwa mwalimu, afundishe apate afundishe. Tunamshukuru Mungu sana. Nataka kuzungumza tena na kuweka mkazo, sio jambo jipya, lakini nataka kuweka mkazo kwenye Jumapili ya 51. Wahesabu na mahesabu wa wiki kwa mwaka, nafikiri niko sahihi, si 52 kwa mwaka. Kwa hiyo nitakuwa niko kuweka mambo ya mkazo. Tunafahamu kwamba ndio maana Paulo mahali pengine anasema uwakumbushe, sio kwamba hawajui, uwakumbushe mambo hayo, uwakumbushe mambo hayo. Sasa mimi narudi tena kuweka mkazo, kusisitiza tena, kwa sababu mwaka tunaoenda tena una siku 365, una wiki Jumapili 52, una wiki 52. Sasa hizo wiki 52 na siku zake ndani humo ni za muhimu sana, ambazo zina majukumu mbalimbali na utumishi mbalimbali. Kwa hiyo niweke mkazo huu na msisitizo kwa mtu wa Mungu aliyeitwa akombolewe na Yesu, awe mtumishi wa Mungu. Nazungumza kutambua nguvu ya mwitikio wa kukusanyika katika ibada. Nguvu ya mwitikio ya kukusanyika katika ibada. Nguvu ya mwitikio wa kukusanyika katika ibada. Mwitikio. Najua ninaposema tumia lugha hii nina maana yangu nzuri sana, lakini pia kwenye Biblia tutaona na maana mashemasi wanatuma meseji, jamani msikose. Siku hizi sijaona shemasi wangu. Jamani msikose ibada. Jumapili hii kuna mambo ya muhimu. Wewe wanasisitiza, huo ni msisitizo. Msisitizo wa kuhudhuria ibada. Sasa tunataka kuangalia nguvu yake ikoje, inatusaidiaje sisi kama tutakuwa na mwitikio wa kukusanyika. Maanake kuna watu wanatuhamasisha kwenye idara wanatuhamasisha. Ndio kazi ya WWK. Kutana WWK kuhamasishana kuhudhuria ibada wanawake. CS hivyo hivyo wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nguvu ya mwitikio, nguvu ya mwitikio. Kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 23, mstari wa 3 mpaka 15. Nyakati Pili 20 mstari wa 3 mpaka 15. Kama msomaji wangu uliye tayari upo, takuwa vizuri, takuwa vizuri.
Nyakati wa Pili 3, Nyakati wa Pili 3 mpaka 15, Nyakati wa Pili 23.
Uongeze sauti ya kiinjilisti. Leo ni wiki ya 51.
Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 13. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu kwa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa milima Seiri, ambao hukuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali, wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wazee na wake zao na watoto wao. Mpaka mstari wa 23 mpaka 15.
15.
14. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si juu yenu, bali ni ya Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu hiki. Wakati huu ni mfalme Yehoshafati aliyekuwa anatawala Yuda na Yerusalemu. Watu wa Moabu na Waamoni na wa mlima Seiri, fahamu ni kweli alikuwa anagusa Yuda na Yerusalemu, lakini mapigo yangetofautiana kadiri yanavyomfikia mtu, si ndio watu wa Yesu? Huyu atapigwa jicho, huyu atavunjwa mguu, huyu anavunjwa mkono, huyu yanatofautiana mapigo. Vita anavyokabiliana taifa la Yuda na Yerusalemu, lakini inavyo mtu mmoja mmoja, mapigo yale, maumivu yale, uharibifu ule lazima uwe tofauti. Hiyo inaeleweka hivyo. Kwa hiyo Yuda au Jehoshafati mfalme, baada ya kuona mambo hayo yanakuja, na yeye kama kiongozi anayesimamia Yuda na Yerusalemu, kuona watu wake watakuwa kwenye hatihati, watakuwa kwenye shida, watakuwa kwenye changamoto ambazo hazitalingana. Kila mtu atakabiliwa kwa namna yake, inategemea adui aliyeenda kwake. Hata ile itegemea kila mtu alivyoenda, alivyokutana na huyo adui. Kwa hiyo Biblia inasema Yehoshafati baada ya kuona kwamba kuna kitu kinakuja, kwa maana ya hao maadui wanakuja juu ya Yuda, Biblia inaeleza Yehoshafati akaogopa, hofu ikampata. Lakini hofu hii, alikuwa kiongozi mzuri, akaielekeza kumtafuta Bwana, lakini hakutaka kuingia peke yake. Alitaka watu wote Yuda na Yerusalemu wakusanyike kwenye nyumba ya Mungu ili wamuombe Mungu mahali pale, kulingana na maelezo na kulingana na kujengwa kwa ile nyumba, sababu zake, kwamba Suleiman alisema watu wako wakikutana na mabaya huko na magumu huko na namna ambavyo watakuwa katika stress nyingi, wakija kwenye nyumba hii wakamlilia Mungu, Mungu ukasikie na kuponya. Sasa Yehoshafati akakumbuka hayo, akawaita watu na watu hao wakaja nyumbani mwa Mungu kumlilia Mungu. Na yeye kama kiongozi anasimama mbele za Mungu, anamweleza kwa nini wako mahali hapo, kwa mujibu wa sababu za kujengwa kwa nyumba ile, na ili watu wake aliowatoa katika nchi ya Misri na kuwamilikisha ile nchi na kumpa Ibrahimu na Isaka na Yakobo baba zao Yuda na Yerusalemu, kwamba walipewa urithi wao wakaa katika ile nchi, lakini wale watu, ile nchi ilikuwa inakaliwa na watu wengine kabla ya Yuda, kabla ya Israeli kuja kwenye nchi hiyo, ilikuwa inakaliwa na watu wengine. Wale watu mahali pengine kwenye Biblia kama walipitia, lakini sikuandaa huo mstari, lakini Biblia inasema aliwatoa wale watu, aliwatoa kwa sababu alikuwa hawaabudu Mungu. Akawaambia Wanaisraeli, nyinyi msipofanya kile ambacho mimi nataka, na nyinyi mtaondolewa, mtatupwa utumwani kama nilivyowatoa wengine hao ambao walikuwa wanaabudu miungu na sanamu na miungu mingine, hawakuniabudu mimi. Ndiyo sababu niliwatoa katika nchi hii ili niwalete wana wa Ibrahimu, walete wana wa Isaka na walete wana wa Yakobo, Israeli wakae katika nchi hii iliyowapia baba zao. Kwa hiyo kuna watu walitolewa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Huko tunakokaa, huko tunakoishi, kuna mahali wakati mwingine kuna vyumba tulivyopanga, maeneo tuliojenga. Kuna watu wengine waliweka vitu vyao, walizindika. Wengine mpaka nilifika mahali nikakuta kuna vitu nasikia vinazindikwa, yaani mpangaji anaingia anakizindika kile chumba ili watu wengine wasiingie mle kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kupitia nguvu za giza. Kwa hiyo mtu wa Mungu naye bila kuelewa, naye anaingia hivyo hivyo, yule ametolewa. Yamkini halipi kodi vizuri, yamkini ana kiburi kwa mwenye nyumba, yamkini ana fujo zote zile, anatolewa. Anakuja mtu wa Mungu na yule nani ambaye anatafuta ile nyumba, haulizi alikuwa anakaa nani, alikuwa anafanya nini, yeye anamleta mteja wake ni yule mtu wa Mungu, anamleta kwenye nyumba ile. Mle alimotolewa yule mtu, mle alihamishwa yule mtu, na yeye anaingizwa humo humo, anakaa na yeye kwa sababu hakuzingatia sababu za Mungu, anaendelea kukaa hapo na kujisahau. Umewahi kuona watu wametoka kwenye nyumba fulani, walikuwa wanaishi kwa amani, anaingia nyumba fulani anaanza migogoro kwenye ndoa. Umewahi kuona? Na jiulize huko walikotoka, walikuwa wanaishi vizuri tu. So wameingia tu changamoto. Wakati mwingine ukuta nyumba hizi zina baraka tofauti tofauti. Na mwingine ukuta uchumi umeshuka. Uchumi umeshuka. Mwingine unakuta nyumba imetetereka hivyo. Wengine nyumba nyingine unakuta ina baraka. Akiingia tu mambo yanafanikiwa. Ndoa inakaa vizuri, familia inakaa vizuri, na uchumi wao unakaa vizuri, mpaka wanajenga na nyumba yao. Hizi nyumba zinatofautiana. Zipo kwenye jamii za watu.
Tuna muda mfupi sana. Mungu nisaidie. Tunazungumza kutambua nguvu ya mwitikio wa kukusanyika katika ibada. Nini nguvu ya kukusanyika katika ibada? Nini nguvu ya kukusanyika katika ibada? Kukusanyika katika ibada ni kuonyesha kutimiza kusudi la Mungu. Kuonyesha kutimiza kusudi la Mungu. Yaani Mungu unapopata muda wote unatenga muda wa kumwabudu Mungu, kukusanyika kwenye ibada, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu bila kuabudu kitu kingine. Jamani, miungu sio lazima uabudu sanamu, ila ni chochote kinachochukua nafasi ya Mungu. Jamani, tunaelewana? Yaani miungu ni chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ndani kwenye moyo huyo mtu. Hiyo ni miungu. Sasa tunazungumza nguvu ya mwitikio wa kukusanyika kwenye ibada. Ni nguvu yake ni kuonyesha, nguvu yake ni kuonyesha hao watu, huyo mtu anatimiza kusudi la Mungu aliyemweka kwenye mji huo, aliyemuokoa, aliyemleta mahali fulani kwenye mji huo, kwenye nyumba hiyo. Ndio maana anaweza kukaa salama, ndio maana anaweza ile nyumba ikawa na utulivu, ndio maana unaweza kaona maisha yake yanafunguliwa, yanakuwa na neema ya Mungu, kwa sababu yeye kukaa kwake, anakokaa kwenye nyumba hiyo, kwenye kukaa kwenye mji huo, kukaa mazingira hayo, ni kutimiza kusudi la Mungu la kumweka mahali hapo kwenye eneo hilo. Mungu anataka watu wamwabudu, watu watenge muda wa kumwabudu Mungu. Ndio maana akawaambia fanya siku ngapi? 6. Siku ya 7 ni Sabato. Kutimiza. Kule Misri hawakuwa na muda wa kufanya ibada mbele za Mungu. Akawatoa ili waje katika nchi anaenda kuwapa nchi ya baba zao, ili kutimiza kusudi la Mungu la kuwapa ile nchi, kwamba watu wanaotakiwa kukaa kwenye nchi ile wanatakiwa wamwabudu Mungu kwenye chumba kile, kwenye nyumba ile. Ndio maana wewe utakaa mahali pale kwa amani, kwa utulivu, kwa sababu Mungu kuwepo kwako mule ameridhika. Mungu ameridhika. Mungu anasikia vizuri. Lakini pia kuwepo kwenye eneo hilo wewe ni faida kwa Mungu, ni utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo sababu tunaangalia nguvu ya mwitikio ni kuonyesha kutimiza kusudi la Mungu. Unapoonyesha kutimiza kusudi la Mungu la kuokoa wewe na kukuweka wewe. Sisi ametuweka Mkudani, si ndio watu wa Mungu? Kukuweka wewe kwenye mji huo umwabudu Mungu, hiyo ni sababu unamtukuza Mungu, unatimiza kusudi la Mungu. Mungu anajisikia vizuri. Sasa wale watu, ngoja nisome mstari mchache alafu niruke niende kitabu cha Wafalme, mstari wa 7 na wa 9. Kwenye Nyakati hapa mstari wa 7 na wa 9 au mpaka wa 9. Biblia inasema, si wewe e Bwana Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wako, wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humu, wamekujengea patakatifu pa jina lako humu, wakisema, yakitujia mabaya, upanga au hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Kwa hiyo wanamkumbusha kwamba pale waliposimama siku hiyo wamo kwenye ibada, siku hiyo wanamuomba Mungu, baada ya kuona Waamori na Wahiti na wa mlima Seiri na Waamoni wameingia, wamekuja juu ya Yuda, kwamba wapo pale kwa ajili ya kumwomba Mungu. Wanamkumbusha kwamba sababu za kuwepo pale sio dharura, ni kitu ambacho kimekusudiwa toka inajengwa nyumba ile. Kazi yake ni maombi, kazi yake ni watu wake Mungu wakusanyike waje kumwomba Mungu. Ndio maana tuna ibada Jumapili, tuna ibada Jumatano, tuna ibada Ijumaa. Hizi ni za Kipentekoste kawaida, lakini sisi tukaona tuwafikie watu wengine, tukaongeza ibada za maombi Jumatatu, tukaongeza ibada za maombi Jumanne, tukaongeza ibada za maombi Alhamisi, tukaongeza ibada za maombi Jumamosi. Watu waje kumlilia Mungu ili yale mabaya wanaokutana nayo huko, yale mabaya yanayoinuka huko majumbani kwao, kila mtu anakutana kwa namna yake na kwa tofauti tofauti. Maumivu yake hayafanani, changamoto zake hazilingani, kila mtu ana namna yake. Mahali hapa ndio mahali pa kwenda au pa kuja kumlilia Mungu, pa kumwambia Mungu utusaidie, Mungu tutetee, Mungu tufanikishe, Mungu uponye na nyumba yangu. Yaani mimi mchungaji ninapotafakari hivi, kuna Mungu hawezi kuelewa? Hapana, naelewa. Watu hawajataka kusema hayo mambo yote. Tumekubali kwamba sisi tutamwabudu Mungu, sisi tutamtegemea Mungu. Kwa hiyo sababu za ili kuonyesha kumtegemea Mungu, lazima tufike kwenye eneo la kumwomba Mungu. Nilikuwa nazungumza katikati ya wiki nikasema hivi, jamani, nyumbani tunaweza kuomba na Mungu akasikia, ila nyumbani ni ule ushirika kujilinda mwenyewe wa kujilinda, lakini mahali hapa hapafanani na nyumbani. Nyumbani kwako hapajasimikwa kwa ajili ya ibada, pamesimikwa kwa ajili ya familia. Ndio maana chumba chochote unaweza ukafanyia shughuli yoyote, si ndio watu wa Yesu? Unaweza ukalala, unaweza ukapikia, unaweza kufanya, sio hapa. Hapa kazi moja tu, nyumba ya sala. Na ukitoka nyumbani ukaja hapa, ukamwambia nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kukuomba Mungu, zihesabu hatua zangu. Ningeweza kuomba nyumbani, lakini kwa mujibu wa maandiko haya nimekuja kukuomba Mungu hapa. Uangalie hayo yanayonikabili huko nyumbani. Mungu anasikia kipekee, na nyumbani angesikia, lakini hapa atasikia kipekee, kwa sababu ni nyumba ya sala na kumwomba Mungu asikie. Kitabu cha Wafalme utasoma, lakini kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 8:33 mpaka 34 nasema, ikawa watu wangu Israeli wamepigwa na adui zao kwa sababu wamemkosea Mungu au kwa sababu wamekosea, basi watakuja kwenye nyumba hii, watamlilia Mungu na Mungu atawasikia. Ikawa watu wangu Israeli wamepigwa na adui zao kwa sababu ya makosa waliomkosea Mungu, kwa maana wameacha wajibu wao. Huko manyumbani kuna mambo mengi yanayotokea. Huko nyumbani kuna changamoto nyingi, mazingira tofauti tofauti, hata kokote kule. Lakini wakija mahali hapa kwa kumlilia Mungu, Mungu atasikia, ataponya, ataokoa, atabadilisha kile kilichokuonekana kipo kinamsumbua. Mungu atakiondoa. Mungu atamponya, atamuokoa na hayo ambayo yameinuka juu yake. Lakini baada ya kuja kwenye ibada, mkazo ni huu, watu wa Mungu, tunamaliza mwaka. Wakati tunamaliza mwaka, mambo ya muhimu mojawapo ni kutengeneza ibada. Zipo kwa ajili ya ushirika na Mungu, kuja kuzungumza na Mungu. Hivyo ulivyoingia kumsifu Mungu, ndivyo Mungu anajisikia na aliyatazama kama kusanyiko lake. Kwa nini wale walitoka? Kwa nini yule nani Yehoshafati asingewaambia waombe nyumbani? Wangeweza kuomba, lakini Mungu asingetazama kama taifa, angetazama kama mtu mmoja. Naona kama sijui kama naeleweka hapo. Yaani ukiomba nyumbani kuna uwezekano Mungu akakusikia, lakini hatatazama kama kanisa. Tazama mtu mmoja mmoja. Kama mapigo yanavyomkuta mtu kulingana na alivyokutana na mtu adui yake, ndivyo na yeye anavyotambulikana mbele za nani? Za Mungu, nguvu yake ya kuomba hivyo hivyo. Lakini hapa tukija hapa, aliyepungua na aliyejaa, kwa sababu kilio kinalenga Mungu uliponye kanisa, kitasikika kanisa limeomba, Mungu ataponya kanisa. Wengine watakuwa wamebebwa. Maana hatulingani kuomba, si ndio? Hatulingani kupondeka ndani ya mioyo. Kupondeka ni hali ya kujisikia kuwa na nashindwa kuelewa vizuri, ni hali ya kujisikia ndani ya moyo unamhitaji Mungu kiwango ambacho hakielezeki. Ndio maana hata mwandishi wa Warumi 8:26 hakueleza sema kusikowezekana kutamkwa. Maana ni hali ambayo inakuwa ndani ya mtu ambayo haielezeki, lakini mwenye kujua na kuelewa shauku ya huyu mtu, shida ya huyu mtu na haja aliyonayo mbele za Mungu, anayeweza kuielezea ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anachukua mazingira haya anayapeleka mbele za Mungu yeye mwenyewe, anaeleweka kwa maelezo kwamba huyu mtu anataka nini, asaidiweje. Kwa hiyo tunatofautiana. Tukija hapa Mungu anashughulika kama kanisa, ila na nyumbani tutaombeana, ila kule anatazama kila mtu na nguvu yake. Yaani hata hapo kuna mtu anasema jamani, tuombee ulinzi kanisa. Hapo sema tuombee ulinzi kanisa, Bwana tulinde. Na mtu anasema Bwana biashara yangu, lakini atabebwa kwa sababu yuko ndani ya kusanyiko na ombi limelengwa kuomba ulinzi kwa ajili ya kanisa, lakini yeye kuna kitu kinamkera tu, biashara yangu. Lakini atalindwa, ataponywa maombi yale, kwa sababu ametoka kule, masikio yamesikia tu nini tunataka kuombea, na maombi ya wengine yote yanaweza kuombea kwa sababu yupo pale, yanamzunguka. Kiwa nyumbani, mwingine anaomba dakika moja na imeisha. Alafu huku namna ya kujisikia kwetu tunatofautiana. Maombi ili Mungu asikie. Ningekuwa nazungumza swala la maombi, Yanashindwa kuelezeka vizuri, lakini utapata picha kwenye maandiko katika vitabu vya kina Isaya 38 pale utaona ambao waliomba namna alivyojisikia wakati anaomba, ni alijisikiaje ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nguvu ya mwitikio inaweza kutusaidia sisi kuonyesha kuonyesha tunatimiza kusudi la Mungu. Yaani kuja ni kumwambia Mungu, hujakosea kuniokoa, hujakosea kunipa kuwa mtumishi wako, hujakosea kwamba mimi niwe mwamini, hujakosea, uko sahihi. Ndio maana hata walipokusanyika, walipomwabudu Mungu, waliubariki moyo wa Mungu. Walipoacha miungu mingine wakamwabudu Mungu, waliubariki moyo wa Mungu. Lakini jambo la pili, mambo machache tu, Mungu saidie. Jambo la pili, nguvu ya mwitikio, kuruhusu Mungu aendelee kuingilia kati au kutetea watu wake. Kumruhusu Mungu aendelee kutetea watu wake. Yaani kuja kwenye ibada ni kumwambia Mungu tunakutegemea, kwa lugha nyingine. Bado tunakutegemea, endelea kunisimamia, endelea kunitetea. Biblia ndio inazungumza pale mstari ule wa 14 na 15. Somaji hujafika. Biblia inasema hivi: ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi wa nyumba ya Asafu akaijiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kwa hiyo jambo la pili ni kumruhusu Mungu aendelee kuja kumwabudu Mungu, ni kumruhusu Mungu aendelee kulitetea kanisa, kumruhusu Mungu aendelee kutetea familia, kumruhusu Mungu aendelee kutetea mwamini mmoja mmoja. Yaani unavyokuja kumwabudu Mungu, unavyokaa kwenye maisha yako ya uaminifu mbele za Mungu, unavyompenda Mungu, unavyoabudu nyumbani, lakini unakuja kwenye ibada hapa kumwabudu Mungu, manake unamwambia Mungu, tafsiri nyepesi, Mungu endelea kunitetea, manake unakuja kujikabidhi. Ndio, si ndio maana yake ya kuja kuabudu? Ndio maana anasema njooni kwenye Zaburi ya 95 mstari wa 6 anasema njooni tusujudu, tumwabudu Mungu, tupige magoti. Manake tunasarenda mbele za Mungu kwamba sisi hatuna uwezo, tunahitaji neema yako Mungu, tusaidie. Mungu tusaidie. Tunapoimba sifa tunainua ukuu wake, tunainua sifa zake, tunainua jinsi ambavyo Mungu ni wa pekee, tunamuinua Mungu, tunamalizia na kupiga magoti kwamba bila wewe maisha yangu hayawezi kufika sehemu yoyote. Mungu ukiingilia kati, ndio mimi na survive, ndio mimi naendelea, ndio mimi nafanikiwa, ndio mimi nakuwa bora, ndio mimi nyumba yangu inakaa salama, ndio mimi Mungu unaponya nyumba yangu na watoto wangu. Ndio bila wewe hakuna kinachoendelea. Ndio maana tunampa sifa Mungu. Tunamshangaga mtu ambaye haimbi, amenyamaza hivi hivi. Unamuelewa Mungu? Kuimba ni kumwambia Mungu wewe una sifa, unastahili. Ukisha msifu unamalizia na kusifu kupitia maombi. Na yenyewe ni sifa. Wakati mwingine sio lazima uombe maombi, Mungu naomba mkate, naomba mkate. Unasifu kupitia maombi. Wewe unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu unayeokoa kama wewe, Mungu anayetunza kama wewe, Mungu uliye mkubwa kama wewe. Hakuna Mungu mwingine, ni wewe Omba, lakini unamsifu. Kama unaimba lakini unamsifu Mungu, lakini unaomba. Kama haijatosha unapiga magoti, unainama mbele za Bwana kumwonyesha Mungu, bila wewe maisha yangu hayaendi mbali. Ndio sababu ya kwa hiyo ni kumruhusu Mungu. Kumruhusu Mungu aendelee kukutetea. Kumtwisha mtu mzigo, unatakiwa uonyeshe hisia nzuri. Kama naelewa? Yaani mpaka mtu akatoe vitu vya akiba akupe wewe, atoe akiba yake akufanyie wewe, lazima uonyeshe hisia kwamba kile kitu unachomweleza kimekukabaje, moyo wako kinakuumizaje. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, najua nina shida. Nisaidie Bwana. Sema, you are not serious. Oh. Huyo hataki kitu huyu. Ngoja achana naye. Mara amegeuka, anafanya nini? Anafanya mara amegeuza, mara amecheka, mara amefanyaje, mara amefanya. Huyo hayuko serious. Naweza nikaacha. Kule kuna mdogo wangu, kuna kodi ya nyumba. Kule kuna moja mbili, kule kuna moja mbili. Pale nilikuwa nimepanga hiki, nimepanga vile, nimepanga vile. Kama inaonekana hii. Na mimi sasa siku hizi bwana. Unajua kuonyesha userious muda mwingine anaweza kama mtu amekopa bakuli za nani yule na akamwijia juu, lakini akija kwa hisia za maana, unaweza ukaacha mambo yako ya muhimu ukampa hela akamlipe bakuli za yule mtu. Mimi nawaambia ukweli. Hisia ni kitu cha maana sana. Unaacha hela ulio, yaani unaacha jambo lako la maana uliokuwa unataka kulifanya. Mtu amekuja anaonyesha, yani bila kumsaidia amekwisha, na wewe huruma za kimungu ndani ambazo zimekamata moyo wako na umeokoka, Mungu anakaa ndani. Huyu mtu akifika mahali pabaya Mungu atanilaumu. Ngoja basi pote na Mungu atanisaidia. Kumbe anaenda kulipa vitenge na kanga. Na yule bwana alipita pale akasema kopa na mkopo unaenda shule. Ukinunua cha keshi kina bei yake na cha mkopo kina bei yake. Sasa niko mambo haijaenda sawa. Nakuja kwako mtu wa Mungu. Anaonyesha hisia kali. Kwa hiyo hata Mungu tunapokuja kumwambia Mungu, tunapokuja kwenye ibada zetu, ndio maana unakuta maisha ya mtu yanastawi, yanaendelea. Ni namna ambavyo anamshirikisha Mungu kwenye ibada. Anakuja kumruhusu Mungu aendelee. Namna gani unamruhusu Mungu aendelee kukutetea, aendelee kusimamia nyumba yako, aendelee kusimamia shughuli zako, aendelee kusimamia ndugu zako, aendelee kufanya nini, kila chochote, namna unavyomruhusu Mungu sasa aendelee kukutetea. Ni kufika kwenye ibada zozote, ziwe za semina, ziwe za maombi, ziwe za mafundisho mbalimbali, lakini kwa hisia kumwambia Mungu, niko mahali hapa, bila wewe sifanyi kitu chochote. Ibada, nazungumza nguvu ya mwitikio, ni kumruhusu Mungu. Kama tunataka kumruhusu Mungu 2026 aendelee kututetea. Tumebakia na siku 10, tunafika tu, tunamaliza kwa neema ya Yesu. Tunaingia tena 2026, kazi bado haijaisha, hatujamaliza. Sasa namna ambavyo Mungu aendelee kututetea 2026, tumuone Mungu tena, kile kiwango, ile biashara, ile familia ibadilike, iwe na sura nyingine ya kipekee ya muonekano wa kumbariki Mungu na watu wake. Aendelee kusimamia, aendelee kuingilia kati na kugusa. Nahitaji mwitikio wa ibada.
Wa ibada, ibada za semina za mafundisho, ibada za maombi, ibada. Jamani, tumezungumza, wengine wanasema jamani, sasa nafungaje? Ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu akitawala. Ndio maana wahubiri tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa muda mrefu sijazungumza. Nazungumza habari ya Roho Mtakatifu, anakupangia na yeye ana mamlaka na uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko, kuleta neema, hata kama kwenye biashara atakupa hekima namna kuja kwenye ibada na namna shughuli zako zinaendelea. Lakini unapoacha ibada, kuna vitu vinapungua, ule ufanisi na uelewa wa namna kupangilia yale mambo kama karama vile, lakini kama Mungu anakuongoza kuna mambo yanaenda. Mungu Roho Mtakatifu ni yule yule aliye ndani yako. Kwani unafanya peke yako kazi? Sio, unafanya na Mungu. Kitakachotusaidia 2026 ni mwitikio, nguvu ya mwitikio wa kukusanyika kwenye ibada, nguvu ya mwitikio utakaotuletea kumwambia Mungu, hujakosea kuniokoa, hujakosea kunifanya mimi mtumishi wako, hujakosea mimi mama kuokoka kwa mtumishi wako, wala mimi kijana, hata bibinti, hujakosea, uko sahihi, hujakosea. Na kuruhusu Mungu, endelea kunitetea, endelea kunisimamia. Sawa. Mlevi anashinda nyumbani bila hata sababu, na mimi nasema nimekula bila sababu, tena sababu za kitoto, nakaa tena nyumbani bila Roho Mtakatifu kusaini. Yaani Roho Mtakatifu hajasaini ile sababu. Ile Petro 8, ile Petro 5:8 ikifika unafanyaje? Eti watu wa Mungu, ile Petro 5:8 ikifika pale utafanyaje? Unaikumbuka? Yaani unapopambana wewe unaangalia Biblia, maandiko. Unaielewa inasemaje? Wasomee mkurugenzi wa maandiko, wasomee. Nafikiri itakuwa kama imekaa unaweza kaisoma, lakini kama haijakaa wasomee. Una maamuzi ya kusoma, njia zote mbili ziko sahihi. Petro wa kwanza 5:8.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Kwa hiyo unavyofanya mambo yako huwe una target, unaangalia na maandiko pia. Yule jamaa ni mtaalamu, si unaona alimfuata Yesu. Alimfuata Yesu, hakwenda kizembe. Ila alimkuta profesa wa maprofesa wa kutoka mbinguni. Akashindwa. Anaelewa maandiko kwa usahihi. Ndio kilichomwangusha shetani. Yaani Yesu alikuwa anaelewa maandiko kwa sababu ni mwenye maandiko kwa usahihi. Maana akimkuta mtu mlala hoi, pale alishaisha. Na mikate angekusanya yote mawe ange naomba sijui. Kusanya mikate angekula. Maana maandiko yapo. Kwa hiyo unapofanya kitu chako, tembea kibiblia, tembea na Biblia. Biblia iwe utetee kioo chako. Kwamba hii sababu jamaa yule akipita mbele za Mungu pale afeli. Yaani afeli, ndio maana alifeli hata kwa Ayubu. Akapita pale, akasema umetoka wapi? Siku ya pili akamwambia japokuwa unamshtaki lakini ni mtu mkamilifu. Kwa hiyo alifeli. Ayubu alijipanga hata kustopisha yule mzungukaji. Tunapofanya kitu 2028, 26.
Katika neno langu utaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka. Kiata Biblia unaingizwa chaka. Kwa hiyo unachofanya, hakikisha shetani hatakuwa na nafasi. Na wewe unafanya kibibilia, hujaja kwenye ibada kibibilia. Unafanya nini kibibilia? Sio kizembezembe, kibibilia. Ili yule bwana akienda kwa shetani kule akose nafasi. Yule shetani akienda kwa Mungu, kwa lugha nyingine nilikuwa namaanisha hiyo, kusitaki asipate nafasi juu yako. Asipate nafasi. Sema japokuwa na msitaki, lakini kijana huyu, baba huyu, mama huyu, binti huyu yuko vizuri. Yuko vizuri. Nguvu ya mwitikio katika ibada. Nenda kumwambia Mungu 2000 tunaiona hiyo siku 10 zinakuja. Mungu atusaidie. Kuwe na moyo, omba moyo wa mwitikio kufika kwenye ibada, kumwomba Mungu. Dakika 10 useme na Mungu, afu nitakuwa namaliza. Leo sitakuwa na mambo mengi, ila useme na Mungu ndani ya masaa dakika 10. Mwambie Mungu akusaidie 2026 ambayo tunaiendea. Mungu akupe mwitikio wa ibada. Nguvu ya mwitikio iwepo ndani. Iwepo ndani. Sikae nyumbani